Gorofa lile la Kariakoo linalojengwa na jamaa. Sawa sawa.
Kuna gorofa na jengo.
Wakina Aziz Ki, dada yetu ndio ile anamtafutia mtu naye atakupata mtu Tanzania aweke huko. Goma na mkataba. Mkataba wake kwa kwanza bado mbichi. Sasa hivi una miezi miwili tu mitatu. Sasa ana hela kutuvunjia.
Anampiga GSM sasa.
Huyo mwingine aliopewa timu rais.
Rais ana kagorofa kake ana.
Huyo rais. Tukaweke watu 100,000 pale.
Yaani uwanja 60,000 mwingie laki.
Laki, tukaweke pale laki. Twende tukaweke laki.
Mkiuvunja mnajenga.
Tutajenga hiyo skodi zetu wenyewe. Simba wana goalkeeper mzuri Mohamed Mwameja, Tanzania wana afungiki huyo. Iwe penalty afungiki. Akasema nakwenda kumfunga Kanga Wemba.
Ndio.
Hajafungika Afrika. Nimezunguka na Afrika hajafungika.
Hajaruhusu goli hata moja.
Nina watu akina Ibenge, akina Yanda, akina Brava. George Lucas anakwenda pembeni winga kulia, hapa anasimama Hussein Amani Masha. Anasimama hapa kusikia mzungu mweupe alikwenda kumuonyesha gorofa, alikwenda kumuonyesha gorofa GSM kwamba unapigwa Chumila. Alikuwa kidogo na macho kama makengeza hivi. Basi alimtia goli mbili mguuni kwake. Kanga Wemba analia tu alipokuta mpira.
Katibu wa tawi la Chui,
Mwenyekiti, makamu mwenyekiti.
makamu mwenyekiti.
Unanishusha cheo, makamu mwenyekiti.
Nimekushusha cheo hapo, utanisamehe kwa sahau cheo.
Makamu mwenyekiti wa tawi la Chui Temeke.
Ndio. Ndio. Kwema?
Kwema ndugu yangu.
Mzima kabisa.
Mimi mzima wa heri wa buheri kabisa.
Wacha.
Wote na wa afya njema.
Ndio.
Tayari kwa kuliandaa jeshi kwenda kumuua Mwarabu Jumapili.
Ndio. Mwarabu anakufa Jumapili.
Kabisa simuachi.
Sisi hatutamani kuona goli moja, ndio kitu ambacho hatukitamani peke yake.
Nasema nafikiri hata sisi wenyewe tunajua mwalimu ameyafanyia kazi sawa sawa, mapungufu kama unavyoona tulivyokwenda Algeria, tumecheza mchezo tulipata goli la awali, lakini bahati mbaya kwamba kutokana na hali ya hewa na nini, tumetoka wachezaji wetu wametoka hapa nyuzi joto 33, kule tumekuta nyuzi joto 9. Kwa hiyo iliwaasi sana wachezaji kwenye pumzi. Kwa hiyo tunasema Mwarabu amekuja hapa, mwalimu atakuwa mambo ya finishing ameyafanyia kazi, anapigwa nyingi, haina mjadala.
Nyingi.
Nyingi, haina mjadala.
Bwana we.
Tunaitaka robo.
Robo.
Wao wanaitaka, sisi tunaitaka zaidi. Sisi tunaitaka zaidi kama kifo.
Lakini mbona nyewe kama yani safari yote waga mkifika zenu pale robo mna relax kidogo pale.
Safari hakuna tena. Safari hakuna kwa sababu timu sasa hivi zina uwekezaji mkubwa. Ukiangalia tumeingia robo mara 5 mfululizo. Sawa sawa. Mwaka huu tumeboresha kikosi chetu na unaona kama hivi dirisha dogo kuna maingizo mapya tutayaingiza. Sawa sawa. Mwaka huu tunakwenda fainali. Kama tulifika 93 fainali, sawa sawa. Kombe hilo wakati inaitwa Mashujaa Biola. 74 tulifika nusu fainali klabu bingwa. Sawa sawa. Safari hii tunakwenda kuchukua kombe, haina mjadala. Ndio lengo letu na matumaini yetu.
Makamu, mbona kama unanipiga mpaka mimi yani.
Sina hata wasiwasi kwenye hili kwa sababu katika kundi langu la shirikisho waliopangwa kwenye shirikisho wote mimi nawaweza.
Kuchukua akina Zamalek hawa.
Wote nawaweza. Zamalek ananijua. Si nilimtoa 2003 mimi pale pale nyumbani kwake na mvua ubingwa. Mimi kiboka kwa vua mabingwa. Nilimvua ubingwa pale. Mimi nakwenda zangu makundi. Hawa ananielewa.
We
Zamalek wanajua. Yaani wao Zamalek walivyo wananiombea amepiga ua. Mimi nitoke.
mapema.
Tusije tukakutana huko mbele itakuwa zama kubwa. Huyu mnyama huyu.
Simba hii hapa hii. Hii sio 93 lakini.
Ndio nasema ndio huyu mnyama anajua 2003 ya kina Kaseja hiyo. Mimi namtoa Zamalek.
Na 2003 hiyo.
93 ya kina Mohamed Mwameja tunakwenda finali na Stella tunatoka hapa. Ile 2003 tunampiga goli moja, tunakwenda kule anatufunga goli moja, tunaingia kwenye penalty, Kaseja anaokoa penalty mbili. Tunakwenda sisi.
Bwana we.
Saa 5 usiku hiyo.
Hiyo saa 5 usiku.
Ilikuwa saa 5 usiku.
Nasikia baada ya timu kufika hapa mlikuwa mshikiki.
Yaani sio timu tukufika kabla huko huko imemaliza mchezo hapa mjini pale hapa akulala mtu hapa.
Akukaliki tena.
Huyu anakwenda Kinondoni, anapiga Kinondoni anakwenda Buguruni, wa Buguruni anakwenda Ubungo, wa Ubungo anakwenda Kariakoo, wa Kariakoo anakwenda, yaani watu wanapishana njiani tu.
Usiku huo kila mtu safari zake tu.
Watu kwenye furaha tu yani.
Bwana umemwona mtani wako lakini
Mtani nimemuona, mtani anachonichekesha kila siku mimi huwa nawaambia mimi huwa nawaambia nyinyi waandishi wa habari kwamba timu ikiongozwa na watoto mambo mengi yanakuwa ya kitoto.
anakuchekesha tena.
Anajifananisha kutaka ukubwa. Sawa sawa, leo anafanya sajili wachezaji wanaoachwa Simba na anakwenda kuchukua. Alafu anajifananisha ukubwa na mimi. Alafu anataka yeye anataka kwenda mbele kwenye klabu bingwa, kwenda mbele kwenye shirikisho kwa usajili wao wanaofanya sasa hivi. Inaonekana kabisa kiongozi wao, rais wao, mipango ameshaishiwa. Hana mipango tena.
Kwani kuna shida kumsajili mchezaji kama Israel Patrick Mwenda?
Nimemwacha. Huo ni usajili wa kizamani. Usajili anaofanya yeye sasa hivi ni wa kizamani. Wakati Simba tulishaondoka na ushamba huo.
Kwamba mchezaji kacheza Yanga nimchukue nimlete Simba kwa sababu tu watu wafurahi kwa sababu katoka Yanga. Hakuna kitu hicho. Tunachoangalia sasa hivi ni kuleta mchezaji atakayesaidia timu. Sawa sawa, kufika pale tunapotaka kufika. Ndio usajili wa sasa hivi.
Makamu, mimi najua umekutana na wanayanga baada ya ule usajili kupita. Wanazungumzaje huko?
Wengi kama wanachama na mashabiki wao, sawa sawa, hawajaufurahia usajili huo.
Kumbe
Wao wenyewe wanasema kabisa sajili hizi zinazofanywa na Engineer Hersi hatuzielewi. Hatuzielewi. Hatumuelewi na wala hatuzielewi sajili. Baada ya kuchukua watu kuleta, baada ya kuleta watu kutoka nje au kutoka kwenye timu nyingine ambao bado vijana wa kuja kuisaidia Yanga, yeye leo anakwenda kuokota okota watu wanaoachwa Simba. Kwa hiyo anatudhalilisha. Wao wenyewe wana Yanga wanaongea hicho kitu.
Wao wenyewe.
Wao wenyewe wanaongea.
Huyo sio makamu, huyo wao ni wao.
Wao wenyewe wana Yanga wanaongea kitu hicho. Wanasema kiongozi wetu kaferi. Kiongozi wetu ameferi.
Du.
Na mimi nilikwambia siku ile mzigo kule umekata.
We.
Tajiri kaacha kukata mzigo. Gorofa lile la Kariakoo linalojengwa na jamaa. Sawa sawa.
We, kuna gorofa na jengo Kariakoo na jamaa.
Kwani ukusikia mzungu mweupe alikwenda kumuonyesha gorofa, alikwenda kumuonyesha gorofa GSM kwamba unapigwa, mwenzio anashusha kibiriti hapo, akampeleka mpaka hapo kwenye kibiriti. Ndio msuguano ulipoanza hapo. Hela sasa hivi haitolewi kivile sana.
Ngoja sasa, yani anempiga mwenzake hapa nani anampiga GSM sasa?
Huyo mwingine aliopewa timu rais.
Ah, rais ana kagorofa kake anashusha.
Huyo rais. Anashusha kibiriti pale na yeye.
Wewe
Yaani yeye yuko kibaadaye zaidi.
yuko kibaadaye kwamba ataisha haya.
Yuko kibaadaye zaidi. Yanga yeye ataondoka, Yanga itabaki tu. Sawa, lakini maisha kibiriti chake kifike, aendelee na maisha mengine.
Kiberiti chake kiwepo.
Kama walipita watu, na yeye atapita.
Bwana. Lakini mbona kama watu wengi sana walikuwa wanalia na Janchazi ile mechi iliyoisha?
Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua kwa mchezaji, mimi siwezi kulaumu sana. Wachezaji wana kawaida, inategemea mchezaji kila siku, sio kwamba anaamka na utimamu wa mwili kwa kamili. Kuna siku nyingine unaweza mwili kwa haukuamka kwenye utimamu. Sawa sawa, ndicho kilichotokea siku ile. Nafikiri mwili wa Jean Charles Ahoua ulikuwa hauko kwenye utimamu, ndio maana hakuwa kwenye ubora zaidi. Lakini ni mchezaji mzuri na ni mchezaji hatari.
Hapa kuna mambo mawili yashaanza kutuchanganya mpaka sisi.
Ndio.
Kuna Deborah Fernandez, halafu kuna Yusuf Kagoma. Hawa wachezaji imekuwaje? Mbona Deborah sio mgonjwa na haanzi? Mlimwimba sana.
Ile ni mipango ya mwalimu. Kila mwalimu ana falsafa yake. Wachezaji unavyowakuta, mwalimu anapokuja na falsafa yake, unaweza kukuta pengine falsafa ya Fadlu Davids kwa Deborah Fernandez ya kumuingiza kipindi cha pili, pengine anamweka kwenye bench. Sawa sawa, anamweka kwenye bench. Hicho kilitumika hii miaka katikati na timu ya taifa ya Misri. Na timu ya taifa ya Misri. Kocha akiwa yule nani, huyu mzee nani huyu, Hassan Shehata.
Ndio.
Ilichezwa finali Nigeria. Sawa, ana mchezaji mmoja nafikiri ni Barakati yule. Alikuwa haanzi. Yule alikuwa anatokea bench. Sawa sawa, yeye anamuweka yule kwa sababu ya kusoma mchezo. Sawa sawa, kwa mchezaji mwingine kazi yake unamweka kwa sababu ya kusoma mchezo. Baada ya dakika 45 au dakika 50 58, unajua sasa pale nenda kafanya vile, na akiingia anapiga. Na kweli alipoingia finali dakika zibaki 15 akawanyosha Kameruni goli.
Mapema.
Mapema ndio inakwenda Misri. Kwa hiyo hiyo ni mipango ya mwalimu, hatuwezi kuiingilia. Ili mradi kila mchezaji acheze kwa sababu anacheza, haina shida.
Wanasema kwamba Kagoma kama anataka kuondoka hivi, afu kama yani alitoa mkeka wote pale Insta, akatoa mpaka utambulisho wake.
Unajua ni nini? Mimi Kagoma na mkataba wake ndio kwanza bado mbichi. Sasa hivi una miezi miwili tu mitatu. Sasa ana hela ya kutuvunjia. Hela ya kutuvunjia anayo.
Kwamba ana hela. Kama anayo je?
Ya kutuvunjia.
Yawezekana anataka kwenda kule na kumuhitaji kule. Si wanatoa?
Simba sasa hivi, Simba ni brandi kubwa, Simba ni timu kubwa Afrika. Hatuingii mikataba ya ajabu ajabu sasa hivi. Tukiweka mkataba tunaweka nyundo.
Nyundo nyundo kweli.
Yeye anatuwekea nyundo, sisi tunaweka nyundo. Sio mkataba kirahisi rahisi kama mikataba wanayofanya jamaa zetu. Wakina Faisal wanaweza kuvunja wenyewe tu kirahisi. Ni mikataba ambayo ya kishamba shamba. Sisi hatuna mikataba ya kishamba hiyo. Simba ni brandi kubwa, Simba ina viongozi wenye weledi. Sawa, wasomi. Sawa sawa. Ina wanasheria wenye uelewa. Sio kama mwanasheria wao hata kesi za kuku zote anashindwa.
Kwa hiyo hapa kama anataka kuna nini mzigo uwepo Kagoma akitaka mambo.
Nasema hivi, yeye kama haya ni maneno tu ya mitaani. Kufuta status zake kama Kagoma, wachezaji au mastaa, kuna wakati anaona pengine kwa sababu nilikaa nimeumia ili niweze kutrend, Akafanya kile kitu kama kuboost ili aweze kutrend.
Aende mjini.
Inawezekana. Na kweli imetrend kweli kweli.
Ameenda kweli mjini.
Wala hiyo sio shida.
Hiyo sio shida hiyo.
Wala sio shida. Hujawahi kuona star pengine anaweza akaja akaona sasa hivi kwenye mitandao nimetulia, akaja kama hapa akafanya kituko tu. Pale ikalipuka, mnajua kumbe yupo.
Kumbe bado yupo huyu.
Kabisa.
Ujumbe wako wa mwisho kwa wana Simba sasa. Hawa waliowavalia skafu hii.
Ujumbe wangu wa mwisho kwa wana Simba, ujumbe wangu wa mwisho kwa wana Simba. Ujumbe wangu wa mwisho kwa wana Simba. Tukate tiketi kwa wingi, tukate tiketi kwa wingi. Ule uwanja unaingia watu 60,000. Naomba tupitishe, tuongeze 40,000 mbele.
Waingie laki.
Tukajaze pata 100,000. Hata kama uwanja utavunjika, lakini kwa mafanikio ya Simba tutalipa kodi zingine kujenga uwanja mwingine. Haina shida.
Hii.
Tukaweke watu 100,000 pale.
Yaani uwanja 60,000 mwingie laki.
Laki, tukaweke pale laki. Twende tukaweke laki.
Mkiuvunja mnajenga.
Tutajenga hiyo kodi zetu wenyewe.
Hizi zimekuwa majeuri.
Si kwa sababu ya mafanikio yetu. Kwa sababu ya mafanikio yetu tutajenga mwingine.
We. Hivi
Kwa sababu umevunjika kwa sababu ya kushangilia, sio kwa makusudi, kwa sababu ya kushangilia, kwa sababu ya kutaka kupata kitu, haina shida. Tutalipa kodi, tutajenga mwingine, tukajaza uwanja.
Makamu hivi. Makamu, hivi ikitokea ndo mmepoteza mchezo wa Jumapili, tuchukulie dakika 90 zimetoka 1-0.
Ndio. Mimi nafikiri kwa sababu namba yangu unayo, nikifungwa nimeshinda nipigie, au pale pale kiwanjani, au mimi sizimi.
Unaweza kazima simu wewe. Wewe unaweza kazima wewe.
Mimi sizimi. Mimi nimeanza kuangalia mpira tangu miaka 70.
Miaka 70.
Wanacheza wakina Kibadeni, akina Sande Manara, wote nimewakuta mimi, akina Gibson Sembuli nimewakuta. Sawa? Kwa hiyo nimeiva kisoka.
Mechi ipi ishaikuuma sana Simba alivyofungwa? Ipi yani kwenye maisha yako utosahau?
Simba na Stella Abidjan. Tuna kombe linaondoka la Mashudu wa Biola hapo.
Na tatu hiyo. Sina tatu.
Nilitembea kwa mguu kutoka uwanja wa Taifa mpaka Magomeni. Na sikuamini. Kila nikitembea nasema mechi pengine inachezwa kesho. Pale tumekwenda kuangalia mazoezi, lakini ndio imeisha hiyo.
Hiyo imeisha na mmeshapigwa.
Imekwisha. Naona kama pia mechi imepangwa kesho au kesho kutwa.
Kumbe ndio imeisha hiyo.
Kama haijaisha hapana. Kwa sababu Simba ile. Sawa sawa, kwa sababu Simba ile ilikuwa ni nzito. Ilikuwa ina watu kaka, ina watu golini kuna Mohamed Momeja. Huku kuna Kasongo Asumani, huku kuna Tua Hamidu.
Ndio.
Hapa anasimama Magoso au Godina Swile.
Ndio. Ndio.
George Masato anasimama pale.
Bwana wewe.
Hapa katikati kulikuwa namba 6 wawili. Yeyote anataka kusimama.
Ndio.
Idi Selemani au anasimama Ramadhan Leni. Anakwenda George Lucas pembeni, sawa sawa.
Ndio.
George Lucas anakwenda pembeni winga kulia, hapa anasimama Hussein Amani Masha. Anasimama hapa anasimama Malota Soma, hapa anasimama Edward Chumila.
Ndio. Bwana wewe.
Kaka hatari. Kaka ilikuwa hatari.
Hiyo balaa.
Hiyo kaka ilikuwa ni balaa timu hiyo.
Ina maana hiyo timu hatujawahi kuiona sisi mpaka leo uongo. Ya Simba kali kama hiyo.
Simba ile imeonekana miaka katikati hapa, ile akina Chama akina Kagere ilirudi. Sawa sawa, eh? Ikaja ile akina Pawasa, eh? Ikaja akina Pawasa. Ila tu malengo ya kutimia kufika fainali. Kaka ilikuwa balaa. Tulikwenda kupiga mpira mechi ya kwanza nakumbuka. Tulikwenda kucheza Arusha. Arusha uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Tunacheza na timu ya Msumbiji. Nafikiri wale kama sio Costa do Sol au itakuwa wale nani wale? Costa do Sol. Ferroviario. Ferroviario wa Msumbiji. Kule tukatoka bila kufungana. Tunaondoka tunakwenda Msumbiji.
Kwao sasa.
Na mimi nilikwenda Msumbiji kama wanachama, tulitoa nauli kwenda Msumbiji.
Na wewe ulienda. Bwana wewe.
Kaka ulipigwa mpira pabala.
Tali.
Tulianza kufungua sisi. George Lucas anasawazisha. Tukapita. Tunakwenda Manzini kucheza na Manzini Wanderers. Sawa sawa, tukawafunga goli moja hapa. Hiyo kazi alifanya Malota Soma, Ball Jagla. Hapa aliwafunga goli moja, akawafunga goli moja kule Swaziland. Sawa sawa, tukapita pale. Ikaja kuna mechi ambayo tunacheza na El Harrach ya Algeria. Tukawatia goli tatu hapa.
Bwana wewe.
Tukawatia goli tatu. Bahati nzuri Mheshimiwa Aden Rage alikuwa kidogo anafahamiana na mtu mmoja Ufaransa Paris, sawa, na hostel kule, tukapitia pale ili kwa sababu ya kwenda Algeria. Tukapumzika kidogo kama siku 13 pale, tukaondoka Algeria. Ulipigwa mpira kule, tukatoka sare, tukafungwa goli mbili. Kwa hiyo tukapita kwa sababu ya aggregate ya magoli matatu. Sawa sawa. Huyu Atletico Vikao anacheza na Gor Mahia Nairobi. Kapita pale Nairobi. Mtangazaji kwa masikio yangu namsikia anamuuliza kocha wa timu ya Atletico Vikao yule Msebia. Anamwambia umepita unakwenda Tanzania kucheza na Simba Sports Club. Mategemeo yako nini? Kwa sababu Simba hawaeleweki kabisa.
Hawaeleweki, hawaelewi.
Kocha wa timu ya Atletico Vikao alichosema, alimwambia mimi mechi zangu nyingi nimeshinda nje. Nina timu nzuri, nina goalkeeper hajafungika Afrika.
Ndio.
Kanga Wemba.
Kaka Wemba.
Kanga Wemba hajafungika Afrika.
Ndio.
Nimezunguka na Afrika hajafungika.
Hajaruhusu goli hata moja.
Nina watu akina Ibenge, akina Yanda, akina Bravo. Kwa hiyo nakwenda kumchapa hapo Simba, hata kama akamwambia na Simba wana golikipa mzuri Mohamed Mohameja, Tanzania wana afungiki huyo. Iwe penalti afungiki. Akasema nakwenda kumfunga mimi.
Wewe.
Haina mjadala. Aliposhuka airport akaulizwa tena, akasema njoo uwanja wa Taifa nakwenda kuonyesha shughuli. Basi tulipoingia hapo kaka, umoja ulitusaidia wanachama, wachezaji, na tulikuwa na kikosi bora, wachezaji walikuwa na ari na morali. Basi mtu mmoja anaitwa Edward Chumila alikuwa kidogo na macho kama makengeza hivi. Basi alimtia goli mbili mguuni kwake. Kanga Wemba analia tu kukuta mpira.
Inaingia tu hapa hii.
Yeye anategemea, anafikiri anaangalia kule, ukija mpira imo kwenye kamba.
Au yale makengeza alimsevu.
Unasikia? Alimtia kamba mbili mguuni kwake, sijafunga Afrika. Akamwambia mimi mtoto kimbunga kutoka Ifakara.
Mimi kwanza.
Mimi mtoto kimbunga kutoka Ifakara. Ha? Na dawa alizonipa bibi Kalembwana na kuchapa. Alimtia mbili kama ufungike. Malota Soma anamaliza goli la tatu.
Wewe si ufungiki?
Mpira umekwisha, anaulizwa na mwandishi na waandishi wa habari, akawaambiaje? Na kweli mpira ulikuwa mkali, au Atletico vyokao, japo tumewafunga lakini kwa ni balaa. Mpira kwa kwao, mpira kwa kwetu, mpira kwa kwao, yani balaa kama hawajafungwa.
Twende turudi, twende turudi.
Akawaambia mpira si umeuona? Ndugu waandishi, njooni nyumbani. Hii inakwenda kumalizia nyumbani mechi. Lakini umoja wa mwenyekiti wetu marehemu Amiri Bamchawi alichofanya, alikwenda kwa waziri mkuu Malecela, alikwenda kwa akamwomba usafiri. Akamwambia nataka usafiri. Naomba usafiri, sina usafiri, mambo ya kushinda niachie mimi Angola.
Usafiri tu.
Mimi usafiri tu. Ukinihakikishia usafiri, kesho mimi mwenyewe natembea. Vijana wangu waje nyuma. Waziri mkuu kweli akamhakikishia usafiri, tukapewa ndege hapa jeshi, tukaondoka nayo, yeye akatangulia Angola. Angola haijanyesha mvua miaka 10 pale mjini, hakuna mvua juu watu.
Mkaipeleka nyie.
Kidume kimedondosha mvua pale Angola. Huyo Bamchawi alidondosha mvua Angola.
Wacha wewe. Yaani mtu katua na mvua yake.
Alidondosha mvua Angola. Baada ya kudondosha mvua akamwambia timu ilete hapa.
Mvua ishanyesha huko.
Timu imekwenda, ulipigwa mpira pale suluhu bila kufungana. Tunatoka pale, kocha wa timu ya Atletico anasema, anamwambia Kibadeni kwamba nyinyi mabingwa, kwa sababu ubingwa hii ilikuwa nyinyi au mimi. Wale Stella wana mapungufu pungufu fulani fulani hivi, ila mkirekebisha kasoro ndogo ndogo.
Ndio maana kumbe mechi ilikuuma ya fainali.
Iliniuma kwa sababu ndio tulikuwa tunafanya kile kitu kwa mara ya kwanza Tanzania.
Magomeni kwa mguu.
Azma yetu ilikuwa inaanza kutimia pale, kwa sababu azma ya nchi hii kuleta kombe la Afrika, kuleta kombe la shirikisho, lazima tutaanza Simba. Hakuna mtu mwingine yote. Hao wengine hao wanabahatisha bahatisha tu.
Mbona kama naona kama Yanga msimu huu.
Hawa hapana uwezo huo. Si unakuta uhuni sasa kwa sajili akina Israel Mwenda, akina Chama, akina nani? Hii zilipendwa jazi. Sasa hivi na saizi zilipendwa jazi.
Zilipendwa Jazz ndo nani?
Zilipendwa jazi hizo. Si hao kina Mkude, si zilipendwa jazi. Si zilipendwa wale bana.
Hivi na Mkude alitoka kwenu eh?
Ah, kwa nilitokea wapi? Si huko. Si zilipendwa. Wewe ukategemea kweli Chama, Mkude yule pale, si Israel Mwenda, Baleke watakufikisha nchi ya ahadi. Wala watakufikisha nchi ya ahadi sasa hivi. Wale sasa wanamaliza mpira.
Waweze kufikisha.
Kukufikisha nchi ya ahadi wakati wale kwa Simba, lakini sasa hivi wanamaliza mpira. Ili ile sumni ya kutoka Simba isitumike, ili kumshahara uingie ingie basi.
Basi wape ujumbe walioenda kuangalia mchezo wa Mazembe. Mashabiki wa Yanga, wanachama.
Mashabiki wa Yanga na wanachama, nimeshaona hata juzi nilikuwa pale Posta naongea na kijana mmoja Beka Shushaini pale Posta, Posta mpya. Nimemwambia akawa anatamba na kwenda kumpiga Mazembe, nikamwambia hapana, futa kauli hiyo. Mazembe sio yule msimu uliopita. Mazembe tumeuangalia mpira wa Mazembe na El Hilal. Mazembe amesajili vijana, wanakwenda spidi, wanakupigia pressing za maana yani. Na hawa mabeki wake na Mwamnyeto kupiga piga fyongo hawa, usije kwa watafuta ubaya Mazembe. Jipange. Ajipange.
Sasa wajipangeje na wachezaji ni wale wale.
Ndio nasema hivi, ajipange, akacheze mpira. Akifanya mchezo nje ndani anapigwa yeye.
Anapigwa yeye.
Akifanya mchezo nje ndani anapigwa yeye.
We.
Ile nilichokuambia, huenda akawa kwenye kundi ile akashika mkia, itatimia kabisa, kwa sababu hata goli la pili walopewa Hilal sio penalti.
Kwamba akabeba kundi.
Unaona kabisa goalkeeper kamkataa mtu. Yule mtu kajiangusha, mpira unatoka nje, refa anasema weka pale, kwa sababu tu ya Sudani na wa Misri, ni watu wale ndio na refa alikuwa Misri.
Ndugu ndugu.
Basi anakufa Mazembe pale. Lakini Mazembe asiichukulie poa kama vile anavyofikiria yeye Yanga. Kama wanavyofikiria Yanga tofauti, wakacheze mpira, wajiandae. Wajiandae waende wakacheze mpira. Mazembe na vijana wadogo, vijana damu changa, wanaweza kukimbia hata dakika 900 kwa hapa, wao wanakwenda speed tu.
Dakika 900.
Wao wanakwenda speed. Hawa wazee wa Yanga wanaweza ukiwapa dakika 50 sioi. Mafyongo kama yale akina Mwamnyeto, wakina Aziz Ki, dada yetu ndio ile anamtafutia mtu naye atakupata mtu Tanzania aweke ukoo. Sasa anakazana ili angalau apate mjomba wetu.
Sasa uko.
Kwa hiyo vitu vyote, supu zote zimeisha.
Anapambania. Anapambania apate mjomba.
Apate mjomba.
Ila anachoshukuru mimi tu, ninachoshukuru kwamba dada yetu ana akili kwamba hela zetu zibaki hapa, ili mtu akiondoka hapa basi kwenye akaunti awe na shilingi 3,000 tu arudi kwao. Hiyo akili namsifia hicho kitu, ana akili.
Mimi nashukuru sana.
Asante sana ndugu Chagamba.
Nashukuru.
Amina, amina.